Hawa vijana wadogo wadogo, na hata huyo profesa ako katika kiwango hiyo. Nikamwambia ili tusionekane kwa watu wa mlima, pengine nimechukua vijana, wacha nichukue huyu mzee karibu wa rika yangu, pengine mzee kidogo kuniliko, shingo upande. Wakaniambia wewe ndio kuamua. Sawa, mimi nikaamua, tukaenda pamoja na ndugu yangu Rigathi. Hiyo ilikuwa ni miezi mitatu kabla ya uchaguzi, si ndivyo? Baada ya uchaguzi si tukaanza kazi. Mambo matatu yalitokea. Ya kwanza, shida. Kesi kila siku kwa kesi. Oh, Itumbi amesema sijui ameandika nini, ameandika nini. Sasa tukafanya kesi, kaita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Wewe Deputy President anasema umefanya, umefanya, umefanya. Haya, tunamaliza kesi. Next, baada ya wiki moja, Faruk PA, mtu mdogo amesema, amesema, amefanya. Haya, naita Faruk, nafanya kesi. Tukamaliza hiyo. Kidogo Ndindi Nyoro amefanya, amefanya, ameitisha mkutano sijui Kiharu, amepanga wabunge wengi, mbona amepanga wabunge, mbona, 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 naita Ndindi Nyoro. Tumeketi chini. Kesi. Haya, kuisha hiyo, Kimani Ichung'wah. Sijui amesema. Sasa mpaka nikamuuliza ndugu yangu, wewe ni naibu wa rais wa Kenya. Blogger huyu Dennis Itumbi blogger, unasumbuana na yeye nini? PA ya ofisi mtu kidogo. Hawa vijana, sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wah, sijui nani, sijui mama mwingine, sijui anaitwa wa kutoka hapa ati alikuja, sijui anamwambia wewe unazungusha marinda sijui. Sasa nikamwambia hii vita na kidogo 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 ni ya nini? Just wait. Si umeniuliza swali?
Kabisa.
Aha. So nikamwambia tafadhali tufanye kazi ya Wakenya. Tuache hii makesi kidogo kidogo. Aha. Ndio hiyo yeye ameanza vita na wabunge. Hawa wabunge wenye kumuondoa bunge. Vita na wabunge, nyinyi wabunge. Kabla ya Disemba msiponipigia magoti mtaenda nyumbani. Wabunge ndio hawa. Wabunge ni wanasiasa. Sasa wabunge wakasema, Disemba tutaenda nyumbani tusipokupigia magoti. Okay. Kabla Disemba na sisi tutakushughulikia. Nasikia? Vita mwenyewe ameanzisha na wabunge. Ya tatu, naibu wa rais kazi yake kubwa ni kumsaidia rais. Mimi nikiwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta, you people in the media, you are witnesses. Mtu mwenye kwenda TV kutetea program ya equipment ya hospitali, program ya electrification, program ya barabara ya serikali, ilikuwa ni mimi. I went to more TV stations many more times than even the president himself. Kwa sababu ni kazi ya naibu wa rais kuprofile kazi ya serikali. Na wauliza nyinyi, KTN, Citizen, NTV, mlimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja, sitima siku moja, program ya UHC one day? What? For 2 years, he never stepped in any station kusema program ya, wacha hata station, hata in public, kuongea mambo ya serikali. Sawa, mimi nikamueleza, my brother, manifesto tumeandika housing. Manifesto tumeandika universal health coverage. Manifesto tumeandika tutasort out mambo ya walimu. Manifesto tumeandika, na manifesto si gazeti.
Mheshimiwa Rais.
Just wait, manifesto si gazeti. Nikamwambia We made a commitment to the people of Kenya on housing, on universal health coverage, on making sure that we have a proper CBC model. Sasa kama huwezi kutetea, kama huwezi, na wewe nimekupatia mamlaka, hakuna kitu tumepitisha kwa cabinet ambayo haijaenda kwa ofisi ya deputy president kama chairman wa committee za cabinet. How are we going to run this government? Wacha nimalizie. So I just want you to understand, because vizuri watu wa Kenya wanielewe. So wabunge wakaanza vita kwa sababu wameambiwa wasipopiga magoti, nasikia, wataenda nyumbani. So ikafika mahali hapo sasa nikaelezana na huyu bwana sasa, my friend, please punguza vita na hawa watu wote. Sasa ikanifikia mimi. Mimi sasa, oh, unajua, mimi naweza kukufanya one term president usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it.
Kwa hivyo
Na, wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani, na kama ni kuwa one term ni sawa, hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu. Kama ni wewe sasa, amua vile unataka. Unasikia, my friends? So wabunge wakaanza vita, and hata wabunge marafiki wa Rigathi watakuambia mara mbili niliita wabunge nikamwambia, sikizeni, hatukuchaguliwa kuja kupigana, tulichaguliwa kuja kufanyia Wakenya kazi. Wachana na mambo ya impeachment. Mara ngapi? Mara mbili. Mara ya tatu nilikuwa nimeenda UN, nikaitisha mkutano kwa sababu nilikuwa nimeona wameanza tena maneno ya impeachment. Nikaitisha mkutano, nikawaambia wabunge, kujeni tufanye mkutano. Wabunge wakakataa kuja mkutano, wakasema wewe umetuzoea, ulitukataza mara ya kwanza, ukatukataza mara ya pili, sasa utaamua either tutaendelea na tukuulizi, hatuulizi kura yako, kura yako haihitajiki bunge, sisi tutafanya vile tunavyojua tutafanya, hiyo ingine wachana na sisi. They never came for the meeting. My friends, I tried. In fact, kama ni kuokoa, nilimsaidia wakati wa bunge wa ile bunge ya mbeleni, wakati walimkataa, mimi ndio nilimkubali. Wakati wamejaribu kumfanya impeachment ya kwanza, mimi ndio nimezuia. Impeachment ya pili, mimi ndio nimezuia. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi, kwani Wakenya walinichagua mimi niende nifanyie kazi mtu mmoja ama nifanye kazi ya Wakenya wote?
Mheshimiwa Rais,
So, I mean, tafadhali mambo ya hiyo tufunge hiyo chapter.
Wacha swali moja tu labda, sababu ulikuwa naibu wa rais, ulikuwa Ehe.
Tufunge hiyo chapter kwa sababu wacha niwaambie, Kenya hii tuko na mambo ya viongozi, lakini tuko na mambo ya wananchi. Mambo ya viongozi wananchi wataamua. Hakuna haja ya mimi kubishana na Rigathi ama wabunge wengine, kwa sababu mambo yetu sisi wote itaamuliwa na si itaamuliwa na wananchi. So sisi wote tujipange, ile imefanyika imefanyika unfortunately, lakini sasa nyinyi kama wananchi wa Kenya ndio baadaye wataamua huyu William Ruto tulimpatia kazi, amefanya hajafanya. Kama amefanya watajua vile ya kufanya, kama hajafanya they know what to do. Mambo ni rahisi hivyo, lakini tusishinde tukibishana mambo ya viongozi. Kama tunaongea mambo ya viongozi miaka nenda miaka rudi, This press conference, that press conference, maneno ya wananchi tutaongea lini?
Wakenya wenyewe ndio walitutuma, Bwana President.
Mimi nimekuja Mount Kenya kuongea mambo ya wananchi. Mambo ya viongozi, wananchi watatuamua.
Mheshimiwa, hata hivyo labda kuna maswali ambayo tunaweza kuwa nayo ambayo itasaidia pia kuweka uwazi mambo yalivyofanyika, na utaniruhusu kwamba nirejelee lile jambo ambalo umesema vile ambavyo mambo yalienda pale Karen wakati ambapo ulikuwa una wakati ambapo Rigathi Gachagua.
Sasa hapo tumeshapita, my brother. Unajua sasa tuko na masaa machache na hatuwezi kushinda tukiongea mambo ya viongozi.
Mheshimiwa Rais, naomba tu nikuulize dakika moja tu, dakika moja tu. Naomba tu Mheshimiwa, dakika moja tu.
Tafadhali tuongee mambo ya raia. Watu wa mlima wanangoja kujua huyu mtu tulimuajiri tukampatia kazi, barabara amefikisha wapi? Sitima amefikisha wapi? Mambo ya vijana na ajira amefikisha wapi?
Lakini pia
Na hiyo ndio inahusu wananchi mamilioni.
Mheshimiwa, pia wanataka kujua kaigwa atia kuliendaje?
Si nimewaeleza sasa, nimewaeleza, imetosha.
Naam, lakini wacha turejelee hilo jambo.
Wacha Kogi, naomba Kogi, Njoki, naomba Kogi alafu
Mheshimiwa.
Yeah.
Okay. Kogi.
Yeah, Your Excellency, my name is Kogi from the Kogi's Corner.
Kogi, sema kutoka kwa kona.
Now, I'm that son who want to brief dad after busy day from work.
Sorry, I didn't hear you.
I'm giving an example. I'm that son who want to brief the dad after a long day of working.
Yes. Correct.
I want to give you and to draw a picture why the people from the region are very hostile and anger. They have a lot of anger. One is the issue of the minimum guarantee return in milk, in coffee and tea.
Very good.
During your manifesto, that was the key. And I remember when we were doing the economical chapter from each county to county. The other issue is that they feel there is hand of William Ruto in sidelining the people from the Mount Kenya. And I just want to highlight few examples of them. They say there was hand in William Ruto to impeach Deputy President Rigathi Gachagua. There was hand in committee reorganization, and that is why Ndindi Nyoro is no longer the chairman of the budget. There was hand of William Ruto, when that is why the former incompetence, as you said, CS Muturi, is not serving as the CS. Yoyote. Then there is this issue about the economic chapters that you held in Kiambu. You promised the people of Kiambu that the first thing that you are going to do, you will make sure that Kiambu have to enjoy the factory of production of broiler chicken. You remember that day. Now Kiambu is the leading in production of milk. They are the leading in coffee. They are leading in matters pottery and so forth. They feel the promises that you have made to them, none of them has been promised, have been fulfilled.
I'm going to answer you.
The one, let me highlight few, then I give my rest, the panelists to continue. One of them is the Tharaka Nithi Bridge that you promised within 100 days you are going to make sure that the bridge is done. There is the Ruringu Stadium, the famous Ruringu Stadium. It is still in the structure as it was there before. There is this Mau Mau Road. Apart from some few constituencies, the others, they remain stored project. They are asking, the project that Uhuru left through when he was the president, they are still there. They claim you are coming to relaunch again. The same, same project, the same, same you did last time. So they are here wondering, what is this president want to bring us back? That is why I have diverted from the real issue of impeachment so that we can discuss the policy. They also feel that even the broad-based
Lakini sasa ukiuliza mingi, sasa nitajibu gani? So si uulize kidogo nijibu, alafu uulize ingine.
Nimalizie na hii moja. The issue about the broad-based government.
Yes.
They feel even the deputy president that we have, Kithure Kindiki, is on the road because those people who have joined the government, they are claiming everything in the government, starting from the position from the committee, all the people who are associated with a deputy president, they no longer serve in any of the committee. So they even feel that the deputy president is sitting on bonus. Ako njia ya kuenda. Maybe if you can answer that, I'll come there after then discuss more.
Lakini sasa umesema mingi, sasa sijui nitakujibu gani. Anyway, wacha tuanze na ile ya muhimu. Umesema mambo ya guaranteed minimum return, si ndio?
Yes.
Tulikubaliana na wakulima ya kwamba wa maziwa, tuanze na wa maziwa. Na mimi nataka ukiwa na nafasi uliza Bwana Kamiro ambaye ni chairman wetu wa KCC.
Wakati tumeingia ofisini, maziwa ilikuwa inauza 35 shillings per kilo. Tulisema we are going to make sure that tutainua bei ya maziwa. Today as I talk to you, maziwa ni 50 shillings. That is the guaranteed price we have given to farmers. Mimi nimeweka pesa ya serikali katika hiyo mpango ya maziwa. Today every farmer, in fact nilisema ya kwamba sio 50 alafu ikatwe. In fact it is 53 shillings, alafu 50 inaenda kwa mkulima, 3 shillings inaenda kwa wale watu wengine, transport na nini na nini na nini na nini. I want you to check with farmers, whether it is Nyahururu, whether it is Nakuru, wherever it is, whether they are being paid 50 shillings or not. That is number one. Number two, kahawa. Nilipromise watu wa Kenya, wakiwemo watu wa mlima, ya kwamba nitafukuza cartels, ya kwamba hii kahawa tutainua bei yake, tutaondoa wale wakora ambao wamekuwa wakihujumu kilimo ya kahawa. What did we do? Nilichukua reforms ya kahawa nikalete kwa Office of the President, tuka separate millers, tuka separate brokers, na tukahakikisha kwamba kila mtu ako na leseni moja. Pia nikatransfer, nikasema hii Nairobi Coffee Exchange tukalete watu wa CMA into the equation. Ile kahawa ilikuwa inalipwa baada ya miezi 6, leo inalipwa baada ya siku 5 to the cooperatives. Mpango yangu by June this year haitakuwa inalipwa kwa cooperative, itakuwa inalipwa kwa mkulima in 5 days. Leo nikiongea na wewe Kogi, bei ya kahawa uliza mkulima yeyote, ile ilikuwa 40 shillings, 50 shillings, leo average price ya kahawa Kenya, because of what I have done in the last 1.5 years, bei ya kahawa leo is on average 110.